Za magonjwa. Kuna hili gonjwa ambalo linaitwa kidney stones. Wengi wanalisikia tu, labda kwa ufafanuzi Mkenya pia aelewe kidney stones ni mawe yanapatikana kwenye kidney ama kunaendaje?
Kusema kweli, asante sana, lakini kusema kweli mimi si mtaalamu wa mambo ya kidney stones, lakini naweza tuchangia tu moja au mbili.
Ndio, ndio,
Haya kama jina tu unavyosema ni kidney stones, ni mawe ndio, lakini mawe haya yana mambo mengine tofauti, labda ni mafuta yamejiungana ama labda ni vitu tunaita calcium salts ambazo zimechangia ule yaani uvimbe kujitokeza.
ndio, ndio.
Yanakaa kama mawe ndio.
Asante sana. Tujikite kwa saratani. Najua hapo ndo sehemu yako haswa ya utaalam, na naelewa fika tukizungumzia saratani mwezi huu wa Juni tunahamasisha jamii. Labda wewe kama daktari unakofanya kazi, mnafanyaje kuhakikisha jamii inafahamu fika masuala haya ya saratani?
Kwa upande wa hospitali mahali nafanyia kazi, mara kwa mara huwa tunajadili kuhusu matatizo ya saratani kwa jumla.
Naam.
Ingawaje tunafahamu kweli kuwa siku ya saratani ya figo huwa upo mwezi wa 3 kama sijakosea. Lali mambo ambayo tunayachangia ama tunaeneza huku kwa community ni mambo ya kufunza tu na pia kueleza mambo ya umuhimu wa screening na mambo kama hayo na dalili za saratani kwa jumla.
Ndio.
Na kwa upande wa saratani za figo, mambo ambayo tunayajadili sana ama kuyaeleza kwa wananchi ni kuhusu zile dalili. Dalili na zile labda visababisho vya saratani ya figo. Na dalili kama yale ambayo nilivyosema awali, dalili ni kama vile kukojoa damu ama kuhisi uchovu wa kila mara ama kuwa na homa ambayo haishi, ama kuwa na maumivu makali kwa sehemu ya tumbo upande na pia uvimbe. Saa zingine pia unaweza kuwa na miguu kuvimba na huwezi fahamu kwa sababu gani imevimba. Mambo kama haya yanachangia ama yanaonyesha dalili ya saratani ya figo.
Ndio.
Kuna vipimo ambazo huwa pia zinafanywa kuweza kutambua kama kweli mtu anaweza kuwa na shida ya figo. Ya kwanza kabisa, wakati mgonjwa anapopitia hospitali yoyote ile, anafanyiwa vipimo vya damu. Anaangaliwa zile seli kama kuna utata ambayo imechangia labda tatizo, ama pia anaangaliwa vitu tunaita chumvi ama electrolytes kwa damu, tuangalie haya kazi inavyofanya figo na kadhalika.
Ndio.
Inapogunduliwa kuwa kuna utata kwa sehemu ya figo, vipimo vingine vikubwa vinaweza fanywa ambazo zinatumia mashine kama CT scan ama picha ya resonance ya sumaku na kadhalika.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna wengi ambao wanazungumzia swala hili la figo, na ilivyo desturi binadamu na figo mbili. Inakuwaje tuseme figo moja ndo imeathirika? Inakuwaje?
Kweli, sasa ni wakati wa ghafla, hatuwezi fahamu yani sababu gani figo moja inaweza kumbana na utata na nyingine ikaachwa huru.
Ni visa vichache
Ni visa kwa wingi vinatokea kulingana na hiyo utafiti ama takwimu tunazopata.
kwa wingi tafiti.